Mimi naambia wananchi, msipochunga huyu William Ruto akipita 2027, haki ya Mungu atawachinja nyinyi wote, sababu hakuna kitu anahitaji. So lazima we must be very careful. Asanteni sana. Kwanza kwa majina ni Dennis Wanjala. Kitu ambao mimi nataka kusema leo, tumemuona rais ati ana address the nation. Alikuwa ana address wale mafala walikuwa parliament. Sisi hawakuwa ana address sisi. Nimesikia anapiga kipindi huko ati sijui this week anaanzisha barabara sijui Mai Mahiu sijui wapi. Hiyo ni kipindi Ruto, sisi tunakujua. Mimi ungetuambia zile barabara umefanya, wacha kutukuja kutupigia kipindi ati uta. Miaka saa hii 3 imeisha. Ruto, ni barabara gani umetengeneza wewe? William Ruto kitu ambaye yeye anajua kufanya ni hii. Saa hii alihakikisha kuwa amepea bibi yake kazi, Rachel, kazi ya kusanya vijana wa Kenya, kuwasafirisha ndege waende kuwa slave kule Saudi Arabia. Hiyo ndio biashara huyu jamaa amefanya. For 3 years amekuwa kwa ofisi. Successful ya kwanza ni kufanya Wakenya wakuwe Saudi Arabia maslaves. Huyu rais kitu ambaye amefanya kwa miaka hii ni kuua watoto wadogo kupeleka kwa are. Hiyo ndio kazi amefanya. Na rais, lazima tukwambie ukweli. Huwezi kuwa wewe unakuja unasimama kwa parliament na hiyo mdomo yako inakuanga tamu tamu, unafikiria hatukujui. We know you very well. Wewe na I have never seen an incompetent person like Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi ndio minister wa foreign affairs. Ni aje wa Kenya wanasuffer Saudi Arabia? Ni aje wa Kenya wanauawa Tanzania? Ni aje wa Kenya wanashikwa Uganda? Na wewe ni minister of foreign affairs. Hata kutoa tu barua protest letter peke yake mlishindwaje? You want to tell us that Tanzania is powerful, Uganda is powerful more than our country? Mimi nafikiria tukichagua rais, rais anakuanga wa kutetea masilahi ya mwananchi, vitu ambayo sisi hatuwezi kufanya, rais can execute on behalf of us. Huyu William Ruto sisi tulimchagua ndiye atupeleke Saudi Arabia tukue slaves. Tulimchagua ndiye atupeleke United Kingdom, sisi tuoshe mafi ya watu huko. Hata nilikuwa ninafikiria huyu First Lady Rachel, mi nilikuwa naona huyu mama anaweza saidia sana. Kumbe mimi nashukuru sana bibi ya Uhuru Kenyatta. Bibi ya Uhuru Kenyatta focused on the issues that is affecting children and affecting women. Akajenga hata ukikuja hapa Embakasi East utapata hospitali. Ukienda Kariobangi utapata hospitali. Alikuwa na focus sana. Huyu mama bibi ya William Ruto, ati yeye pia yeye ni director. Director kusafirisha wasichana, kusafirisha vijana waende kuwa slave, yeye apate pesa. We make a big mistake as citizens of this country to elect a person who do not have interest to the citizen of this country. Interest yake ni kufanya biashara. Hata hii wimbo yenye anaimba ati sijui anataka kuanzisha barabara ya Mau Summit, sijui kwenda Mai Mahiu, sijui pite hivyo iende sijui wapi, hiyo ni biashara yake anataka kufanya. Pesa ambayo inaenda kuallocatiwa hapo ni more than 400 billion. Hiyo ni pesa yake yenye anataka kukula. Huyu ni jamaa, we must fire William Ruto 2027. Na mimi naambia wananchi, 2027 ikifika, kama huyu jamaa hatutampeleka nyumbani, mimi nataka kuambia ukweli, nyinyi wote mtajua kwa umbwa ni nje. Sitaki kuwadanganya. Sasa anatupigia kipindi pale kwa parliament na hakuna kitu amefanya. Ungesimama utuambie barabara ya kwenda hivi, ulienda huko Lodwar ukasimama ukatupige sijui barabara sijui kwenda wapi kwenda wapi.
Na haijatengenezwa. Mimi naambia wananchi, msipochunga huyu William Ruto akipita 2027, haki ya Mungu atawachinja nyinyi wote, sababu hakuna kitu anahitaji. So lazima we must be very careful. Hatuwezi kuchagua rais ambaye baadaye ya kusaidia wananchi, kuwatafutia kazi ya maana, kuwa protect wakiwa nje. That is the work of the president. That is the work of executive to make sure that citizens are not suffering when they are abroad. Na ndio maana tunaweka embassy. The work of embassy is to protect the citizen of the particular country kama wako huko. Sasa ni aje sisi wa Kenya tuko Saudi Arabia, embassy iko Saudi Arabia, alafu Wakenya wanalala kwa barabara, Wakenya wanateseka, wanauawa usiku na mchana, wanauawa, no protection. Wakienda embassy, wakifika embassy, embassy inawaitisha pesa, ama wanaenda kwa employee, employee anapea ambassador pesa, wanaachana hivyo. Mimi nataka kuambia huyo ambassador wa Saudi Arabia, wacha kupewa pesa na watu huko, unaacha Wakenya wakisuffer kwa barabara. Not only in Saudi Arabia, hata ukienda Kuwait, Wakenya wanalala nje. Wasichana wengi wamezalia kwa barabara. And we have embassies in this country. Kwani mi nashangaa, mbona sijaona Uganda, Tanzania citizens wakiwa huko nje wanasuffer? Mbona sisi wa Kenya, mbona serikali iwezi kutetea masilahi ya wananchi katika nchi hii? Sisi, mimi nataka kuambia Musalia Mudavadi, an incompetent person, a useless person, a stupid CS. Wakenya wanauawa Tanzania na uko hapo tu. Mzee umezeeka, umeniala uso wewe, hata kwanza unafaa uvutwe kwende kabisa. Wakenya sasa ukienda pale Migingo, Wakenya wanashikwa wanapelekwa Uganda. More than 50 Kenyans wako kwa seli ya Uganda. More than 100 Kenyans wako kwa seli ya Tanzania. Na tuko na serikali. Bwana, mwache hiyo mchezo bwana. Mimi nataka kuambia rais, kula hii haraka. 2027 upati. Na mwenye mlikuwa mnaibia kura, Mungu alimchukua. Mimi nawaambia ukweli. Mwenye mlikuwa mnaibia kura, Mungu alimchukua. Hii jaribu uibe. Utajua kwa umbwa ni nje. We tengeneza squad yako ya kuua watu. Lakini hiyo wakati ikifika tuibe. Hey, hii Kenya hii it will not remain the same again. Hatutakubali wananchi wateseke na kuna ambassadors. What is the work of ambassadors? Wakienda huko nje wanakula pesa yetu bure bila kufanya kazi. What is the work of ambassadors? Ambassador wa Saudi Arabia anafanya nini? Ambassador wa UK anafanya kazi gani? Ambassador wa Germany anafanya kazi gani? When citizens of this country are suffering. Lazima tuhakikishe kuwa Wakenya wakiwa iko nje wako protected. Asanteni sana. Wacha nipige tu hii ya ugavana. Asanteni sana. Unajua, nimesikia watu wanakuja kutuambia huku watu wamejipanga ugavana, vijana wengine, mwingine ni wa Ngumi Mbwekse, mwingine ati ni wa Tibi Mutialala, ati wanataka kukua gavana hapa Hii Nairobi haitaki hawa vijana bongolala hawa, na hatutawakubalia.
Nairobi.
Huyu mwingine tumemweka kwa ofisi, ukiangalia PR yenye anapiga hakuna kazi yoyote, barabara mbaya, mvua ikinyesha maji inajaa kwa mabarabara, yani is a useless governor. Mwingine ako hapa hapa Embakasi East, hata barabara kutoka nje kwa ofisi, hata barabara moja hajaitengeneza. Mabarabara iko na mashimo kila mahali, ati pia yeye anataka kuwa governor. My friend, fanya kazi kwanza tuone, ndio itishe ugavana. Wewe huwezi kuwa gavana wa Nairobi. Wewe unataka kuja kuanzia kutuambia ati Tibi Mutialala tutakula hii, wana Nairobi watakula Tibi Mutialala.
Kama vile mwingine anatuambia huko ati ngumi mbwekse, ngumi mbwekse, ngumi mbwekse ndio ni maendeleo. Gavana ambaye tunaenda kuchagua is a grown up governor. Gavana mchapakazi. Gavana ambaye ameishi Nairobi, anajua in and out. Gavana ambaye sisi tunajua akiingia kwa ofisi ataweza kuweka vijana mbele kwanza. Na huyo gavana ni mmoja, anaitwa Bazu James Kaguya. Huyo James Kaguya ndio gavana wa Nairobi. Ati nasikia wengine wanatuambia Mkikuyu hawezi kuwa gavana. Si tumejaribu Mjaluo Kidero akashindwa. Tumejaribu Mkamba akashindwa. Si tumejaribu mwingine hapa anajiitanga Mluya na ni Msabaoti, babake ni Msabaoti, alijificha kwa Waluya, hatutamkubalia. Hii Nairobi itaongozwa na Mkikuyu. Whether you like it, you don't like it. Anaitwa James Kaguya Bazu ndio governor wa Nairobi. Kama utaki hama Nairobi, na Waluya na Wakikuyu watashikana na Wakamba waeke mkono. Sasa nyinyi hata mkikuja mtaweza? Mtaweza? Nani alisema ati Nairobi sasa itakuanga ni ya Mjaluo akitoka Mkamba aingie, ati Mkikuyu sio mtu? Mkikuyu atakuwa gavana. Kama utaki potea. Mko na maushago kwenyu. Hata kwanza Mkikuyu wako karibu karibu na Nairobi, hao ndio nafaa kuongoza. Wewe unatoka kwa msitu huko, alafu unakuja unapewa nafasi hapa, unapigiwa kura na Mkikuyu, halafu unakuja unasema Mkikuyu hawezi kuwa gavana. Potea Nairobi. James Kaguya ndio gavana wa Nairobi.